Hatimaye ligi ya pili imefutwa, lakini bingwa amekwisha julikana. Lakini wakati ligi hiyo inafutwa hawakutangaza rasmi kwamba nani ambaye amefanikiwa kutoa taji la French Ligue 1. Hapo utakuwa ushafahamu naizungumzia ligi gani, na tayari rasmi PSG wametangazwa kuwa mabingwa, huku taratibu nyinginezo pia zikifuatwa hapa. Timu ambazo zimeshiriki Champions League, lakini pia timu ambazo zimeshiriki Europa League, lakini pia timu mbili zimefanikiwa kushuka daraja, na utaratibu mwingine pia utafuata kwa ajili ya kuangalia vilabu viwili ambavyo vinaweza kupanda daraja na kufidia vilabu viwili ambavyo vimeshushwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka L'Equipe ndio imeripoti hivyo. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye SamMisago Sports uweze kufahamu zaidi. Lakini pia imeonekana ule ujumbe mzito ambao aliutoa rais wa PSG bwana ndio umepelekea mpaka Ligue 1 kutambulishwa rasmi kama PSG ndio mabingwa, licha ya kuwa walikuwa wanaongoza kwa alama nyingi zaidi kwa muda mrefu zaidi. Kauli ile ya rais bwana alizungumza kwamba inaonekana uamuzi umekwisha amuliwa na hatuwezi kupingana na serikali, lakini kama ikishindikana mechi zetu kuchezeka hapa Ufaransa, basi tutaenda kuzicheza hata nje ya Ufaransa, ili mradi tu waweze kukamilisha malengo yao ya kutoa taji hilo. Sasa rasmi leo bwana, kwa mujibu wa L'Equipe imeripoti hivyo. PSG imetangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Ufaransa, French Ligue 1, na msimamo wa sasa wa ligi hiyo utatumika kama mwisho wa msimu huu. Shirikisho la soka nchini Ufaransa LFP limefanya uamuzi huo kufuatia uamuzi wa nchi hiyo kupiga marufuku shughuli zote za michezo hadi ifikapo Septemba kutokana na janga la virusi vya corona. Bwana, vijana wa Thomas Tuchel ambaye ni kocha wa klabu ya PSG kilikuwa kinaongoza ligi kwa tofauti alama 12 mbele ya Olympique de Marseille ikiwa na michezo 11 iliyobaki kumaliza msimu huu. Lakini pia inabidi ikumbuke kwamba hili litakuwa ni taji lao la 9 mfululizo bwana kwa PSG. Yaani wanaendelea tu kuchukua makombe mara ya 9 hii mfululizo baada ya rasmi kutangazwa kuwa mabingwa wa French Ligue 1 Champions. Kwa mujibu wa L'Equipe imeripoti kuwa PSG wao ndio mabingwa, Olympique de Marseille, Stade Rennais wanakwenda kushiriki Champions League, Lille, Reims pamoja na OGC Nice wanakwenda kushiriki Europa League, huku Toulouse pamoja na Amiens hawa wameshuka daraja. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka pia shirikisho la soka nchini Ufaransa LFP limethibitisha hayo kwa mujibu wa jarida la L'Equipe. Hongera kwao PSG. Neymar tayari amekwisha ithibitishia kwamba timu yake bwana imetwaa taji hilo licha kuwa ligi haijamalizika, lakini hatujajua hatma ya EPL itakuwa pia ni nini. Je, kuna ambao watashuka daraja, kuna ambao watapewa ubingwa, au kuna ambao watakwenda kushiriki Champions League kwa niaba ya klabu ya Manchester City? Mimi naitwa Eid Mula, cha kufanya endelea tu kusalia nasi ili uweze kufahamu zaidi. Subscribe YouTube channel yetu uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.